Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bila shaka umzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Ni asubuhi nyingine njema tunakutana katika Jahara kuweza kujadiliana mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaigusa na kuisaidia jamii. Siku ya leo utakuwa nami Damien Nehemia Mnyikwa, nikusihi tuende pamoja mwanzo hadi tamati. Kipekee siku ya leo tunazungumzia kuelekea siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako jamii katika kona mbalimbali hapa nchini zinaendelea kufanya shughuli za kuendelea kuadhimisha siku hii. Kama ambavyo nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na wadau wa msafara ambao hivi sasa wanaelekea huko Butiama mkoani Mara, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Na leo ninaye Marieta Sebastian Kikunde, yeye ni mwanzilishi wa Goba Women Social Group, nao wana jambo lao kuelekea kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya kuadhimisha siku hii ambayo ni muhimu kwa taifa la Tanzania. Nimkaribishe tuweze kuongea naye mengi, tujue kitu gani ambacho amekiandaa, na pengine kwa kwale ambao unatutazama ni kwa namna gani ambavyo unaweza kushiriki au kufanikisha shughuli hii ambayo wataifanya siku ya tarehe 14 mwezi wa 10. Karibu sana Madam Marieta Sebastian Kikunde katika studio za Mlimani TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu watazamaji wa TV Mlimani. Kwa majina kama alivyonitambulisha ni Marieta Sebastian Kikude. Ni Kikude.
Kikude.
Ehe.
Naam.
Mimi ni meneja au ni mwanzilishi wa hiki kikundi cha wanawake wa Goba. Kikundi hiki kinawabeba wamama wote wanaoishi Goba kuanzia kuna kituo kinaitwa Container, tunashuka mpaka Masana, tukibeba hizi njia mbili ya Goba, yani barabara ya Goba, lakini tukienda mpaka Five Star na kurudi huku shule ya Mbezi Beach Sekondari. Tumejitenga kidogo na ile Goba mwisho kwa sababu na wenyewe nao wako wengi zaidi.
Wana kikundi.
Kwa hiyo ni na wana kikundi chao kinajiita corporate. Lakini sisi tumejiweka pale na tumejikita kwa ajili ya wale ambao tuna makazi ya kudumu ili kufanya kukutana, kufanya maendeleo ya kijamii na kusaidiana katika hali zote, na ikiwezekana hata kukuza mitaji ya wakina mama na kuendelea, tunasema kazi iendelee, kwa sababu unajua mwanamke sasa hivi anaongoza nchi na sekta mbalimbali.
Umezungumza kwamba mwanamke hivi sasa anaongoza nchi. Hili jambo linawapa nguvu kiasi gani katika kufanya mambo yenu?
Yaani kwa kweli ni motisha ya aina yake kwamba tunaweza na tujitahidi kujikwamua na kuondokana na ile dhana potofu kwamba mpaka uwezeshwe au labda kwa sababu ni mtoto wa kike au ni mwanamke uwe katika maisha ya mfumo kandamizi. Kuna tofauti fulani lakini za kibaiolojia, lakini si kwamba katika nyanza za kiuchumi na za kielimu ukashindwa kupambana na wanaume hata katika kisiasa. Kwa maana hiyo, hii imetupa nguvu kuona kwamba sisi kama wanawake wa eneo lile tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwa jamii. Na kwa tarehe hiyo 14 mwezi wa 10 katika kumwenzi baba wa taifa, tumeona kwanza ni heri kutambua afya zetu. Kwa hiyo tunawaalika kina mama wote wa eneo hilo, au hata kama akitoka eneo hilo anahitaji kujua afya ya awali. Kwa nini uko mnene kiasi hiko? Je, unaishi una pressure? Je, wewe una sukari? Una matatizo gani ambayo tunasema sio ambukizi, yale ambayo unaweza ukayagundua. Tutaanza kufanya hiyo kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni, na tumekwenda mbele zaidi kwa ajili ya kutambua kansa ya mlango wa kizazi ambayo imekuwepo ni pigo na imekuwa ni changamoto kubwa kwa wakina mama sasa hivi, kwa ajili ya kutambua afya zetu mapema, maana kansa hii inaweza ikazuilika pale utakapoigundua mapema. Kwa hiyo swala ni hilo.
Na mimi naomba huko tutasonga baadaye. Naomba kwanza tujikite hasa kwenye taasisi yenu hii ambayo wewe ni mwanzilishi wake. Umesema inagusa maeneo baadhi ya Goba, Umeyataja hapo, sitopenda kuyarudia. Kwa nini uliamua kuanzisha taasisi hii? Kuna vitu gani ambavyo ulivigundua katika jamii ukaona ni heri uanzishe Goba Women Social Group? Na pia utuambie taasisi yenu inafanya shughuli gani katika maeneo ya Goba?
Kwa kawaida mama ni mzazi. Mama ni mzazi. Kwa hiyo kama ni mzazi, yeye anaijua jamii yake vizuri kuliko mtu mwingine, kwa sababu hata ninyi wanaume sisi ni mama zenu.
Kwa hakika.
Yeah. Kwa hiyo kwa eneo lile la Goba kwanza tulitaka tujuane, kwa sababu ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana na wahamiaji ni wengi. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke akamtambua mwanamke mwenzake anafanya nini na kuinuana katika hali ya kiuchumi, kwa sababu tunaishi katika level za maisha mbalimbali tofauti tofauti.
Tofauti tofauti ndio. Naam.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwepo ni msingi mkubwa wa kuanzisha. Na kikubwa zaidi ni katika kutatua matatizo ya kijamii kwa kukutana kwetu sisi. Na ukiangalia kwa shughuli za kikundi jinsi ambavyo tulivyokisajili, tumeona kwamba shughuli za kikundi chetu kwanza kabisa tunaweza tukafungua hata nasari au kufungua hata daycare kwa ajili ya kuondokana na hii buguza ya kina mama kulea watoto katika njia ngumu na mausgeli nyumbani. Kwa pamoja, kwa sababu ni watu wa makazi, tunaweza tukafanya. Tunaweza pia tukafungua labda mashine ya kusaga. Kina mama wengi bidhaa zetu ni za nafaka.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kwa wamama kuweza kuwa na kitu chao na kuweka na lebo zao pale, kusema kwamba hiki kitu kimetoka na Goson, Goba Women Social Group na vingine vingi.
Group, yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwa ajili ya kukaa pamoja, kusaidiana na pia kuweza kutatua matatizo ya jamii kwa pamoja.
Kwa pamoja. Ilianza lini?
Hii tulianza taratibu, si unajua mambo ya social, maana tumeanza kwenye WhatsApp, tulijikusanya pamoja kwenye WhatsApp group, lakini tukaanza rasmi na kujisajili, tumejisajili, tumepata cheti cha usajili tarehe 22 mwezi wa 9, lakini shughuli zetu rasmi zilianza tarehe 1 mwezi wa 6, ambapo ndipo tulipoamua kuweka kiingilio na kufungua akaunti NMB na kuweza watu kujiunga rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa wamama ambao wamejiunga rasmi tumeshafika wamama 64 waliojiunga rasmi.
Naam.
Lakini kwenye kundi letu tuna wamama wengi wa eneo hilo ambao tunafika 100 na zaidi, kama 135 ambao tupo pamoja kwenye grupu moja ambao tunaliita Goba Mama.
Naam. Ukiangalia wengi wanasema kwamba palipo na mwanamke mwanaume huwa hakosekani. Kwa nini hukufikiria kwamba uunde taasisi ambayo itawajumuisha wanaume na wanawake wote kwa pamoja? Pengine huenda ndo ushirikiano ungekuwa mkubwa zaidi na mambo yangesonga mbele.
Tuko vizuri. Tuko vizuri kina mama. Nasema tuko vizuri kwa sababu wanaume ndio waume zetu na tunawashukuru wanaume wa eneo lile, kwa sababu hata wale wakina mama ambao waliokopo nyuma wanasukumwa.
Ndio.
Ehe, jamani kuna hiki kitu, kwa nini wewe hujajiunga? Mbona naona kina mama wanakutana, wewe mbona hukwenda?
Waume zao hao. Naam.
Kwa hiyo kitu kama hiko pia sisi tunaona kwamba baba anaona mama ameanza, kwa hiyo kina baba na wenyewe wanasukuma ili gurudumu, na hata wao wenyewe wameshaanza kuona kwamba kuna haja na sisi wanaume tukutane, na wameshaanza kwa shughuli fulani fulani kwamba haiwezekani wakina mama wakawa hivi alafu sisi tukatulia.
Naam. Kwamba si kwa hiyo unaonyesha kwamba wanaume wa Goba mmewashawishi huenda nao wakaja na Goba Men Social Group.
Yeah, wako karibuni kabisa, na hata kuanza kujiungaunga hivi unawaona wako vizuri. Hii imetusaidia sana hata kufahamu familia fulani na fulani na fulani, unajua yule fulani ndo mume wake fulani, yule fulani. Kwa hiyo tunashukuru kwa maono hayo.
Wakati unabuni hili wazo, mwenzako alilichukuliaje ulipolitambulisha kwa mara ya kwanza?
Yeye alisema nendeni kwanza taratibu, lakini kikubwa zaidi kwa wanawake mnabishana sana kwenye swala la mawasiliano, maana wote tunaongea sana. Ehe.
Naam.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana katika lugha.
Hapo sasa alikuwa anakupa moyo.
Ehe, ananipa moyo kwamba katika lugha. Kwa hiyo mtu akija na lugha hii inabidi uende hivi, akija na lugha hii. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu Tupo pamoja.
Maana bila shaka tunapaswa kuwapongeza wanaume wa namna kama hiyo.
Wanaume wa eneo hilo.
Wengi huwa wanakatisha tamaa. Wengi huwa wanakatisha tamaa, kwambia bwana fanya utajijua pengine, lakini nadhani yote ni heri.
Yote ni heri.
Tuiangazie hii siku sasa kuelekea siku ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumbukumbu, na tayari umetudokeza. Ningependa hivi sasa tujikite katika siku hii. Mmeandaa kitu gani na kitafanyika kwa mtindo upi, na kwa nini mmeamua kukiandaa tarehe 14 na si siku nyingine tofauti na kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere?
Kwanza kabisa tumeichagua siku hii tarehe 14 mwezi wa 10 kwa ajili ya ule umuhimu wake baba wa taifa.
Baba wa Taifa.
Umuhimu wake baba wa taifa. Na alilianza ili taifa likiwa changa sana, na nyuma yake wakina mama walikuwepo, wakina Siti Mwinyi na wengineo wakiweza kumsapoti, na sasa Mama Maria Nyerere ambaye yuko hai mpaka leo hii.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo tukaona kabisa sisi ni lazima tufanye kitu kwa ajili ya baba wa taifa. Na nia mazumuni sana ya kufanya hiki kitu ni kwa ajili ya kwanza, tunahitaji, tunasema kama malengo yetu, kutatua matatizo ya jamii kwa ujumla.
Naam. Ya jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tumeliona kwanza ni watu kujitambua, kutambua afya yao ya msingi.
Naam. Afya zao.
Na hii litafanyika bure, lakini tumekuwa sponsored na hospitali ya St. Monica Modern ya Manzese Darajani.
St. Monica Modern ipo Manzese.
St. Monica Modern iko Manzese Darajani. Wao watatuletea madaktari na vifaa na washauri mbalimbali ili kuweza tugundue ambacho mwanzoni nilichokizungumza.
Afya za wanajamii.
Afya za msingi kwa ajili haya magonjwa nyemelezi, magonjwa ambayo si magonjwa ya kuambukiza. Wakati mwingine ni magonjwa ya kwa sababu hujaenda kucheki afya, au ni magonjwa ya kujitakia kwa ajili ya mpangilio wako wa maisha. Tunasema ile lifestyle yako.
Kwa hii ndio siku ya wanawake wa Goba tarehe 14 mwezi wa 10.
Wanawake wa Goba tarehe 14 mwezi wa 10.
Itakuwa ni wanawake pekee au?
Kwa kawaida jinsi ilivyo ni wanawake pekee, lakini ndani yake tuna waalikwa wengi.
Naam.
Kuna waalikwa kwa sababu hata mwenyekiti wetu wa mtaa wa kati ni baba. Kwa hiyo lazima atakuwepo.
Kwa lazima atakuwepo.
Mbunge wetu ni baba, atakuwepo.
Mbunge wa Ubungo.
Ubunge na mbunge wa Ubungo tumeongea naye Kitila Mkumbo, na huku wa Kibamba tumeongea nao kwa sababu tuko pamoja na baba na mama, na ukirudi kwa huku kwa sababu tuko katikati pale Kawe, tuko na Gwajima na barua tulishampelekea.
Kibamba. Ni kama baba na mama vile. Naam. Kawe. Gwajima ndio.
Kwa sasa hivi bado barua ambayo haijamfikia ni Dr. Kitila Mkumbo, lakini pia ni profesa sasa, lakini tulishaongea naye na alisema kwamba ataweza kuleta hata mwakilishi kwa sababu siku hii ni ya kitaifa, wao wako na Mheshimiwa Rais.
Profesa ndio. Kwa hakika. Naam.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo namna ambavyo itafanyika itakuwa kwa mtindo upi?
Asubuhi na mapema maandalizi kama kawaida, kuanzia saa 6 kutakuwepo na afya, watu ambao watakuwa wanakuja kucheki afya, na kuanzia saa 8 mchana tunategemea wakufunzi mbalimbali ambao tumewaalika waweze kuja kutufundisha na sisi jamii ile tuweze kufaidika, ambao ni NMB Bank, NSSF na NHIF.
Hizi ni taasisi ambazo zitakuwepo.
Hizi ni taasisi ambazo zitakuwepo, tumezialika waje watufundishe. Tunaweza kupata nini kama wakina mama au kama jamii kwenye vikundi kama hivi kutoka NMB. Tunaweza tukapata nini na wao wakapata nini kutoka kwetu, kutoka NSSF. Tunaweza tukapata nini kutoka NHIF. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kutakuwa na hayo mafunzo. Baada ya mafunzo kutakuwa na muda ambao kina mama watajipambanua waingie huduma zipi ambazo watakuwa wameziridhia.
Naam. Wamependa.
Lakini wakati huo tuna guest speakers
Watu wahamasishaji bila shaka.
watatu, ambao tutakuwa na Dr. Petronila Lingiloi. Yeye ni mwanamke ambaye ni mpasuaji na ni daktari bingwa wa watoto na upasuaji.
Daktari.
Yuko Muhimbili.
Atatupeleka katika afya ya mama na mtoto sana sana, kwamba tunaishi vipi sisi kama akina mama na kuweza kugundua matatizo mbalimbali kutokana na afya zao watoto wetu. Ehe. Alafu tutakuwa pia na Dr. Ave Maria Semakafu, yeye atatupeleka moja kwa moja kwenye mwanamke kujikwamua kiuchumi, kisiasa na kutokana na mfumo kandamizi. Yeah. Lakini pia tutapata kuongelea kuhusiana na mambo ya ujasiriamali, mwanamke na ujasiriamali. Kuna dada anaitwa, yeye ni mwalimu na pia ni MC, na ndio siku atakuwa MC wetu, Tekla Mbiki. Atatoka Voice of Women tawi la Morogoro. Yeye ndo atakuja kutupa amsha amsha ya ujasiriamali, mwanamke na ujasiriamali.
Naam. Na ujasiriamali ndio. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba kutakuwa na mambo mazuri kwa ajili ya wanawake wa Goba.
Sana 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 sana.
Jamii inapaswa kufanya nini kuwaunga mkono katika siku hiyo?
Ya, tunaomba udhamini kwa sababu tumejikusanya na tumeweka kiingilio cha sherehe, manake baada ya hapo mafunzo kuna sherehe.
Baadaye watu mtakutana.
Upimaji ni bure.
Naam.
Lakini mafunzo na sherehe ni lazima
Ni mtu atoe chochote kwa
tunakaribisha kina mama yoyote, asasa Wagoba, lakini hata kutoka sehemu nyingine yoyote ya Tanzania.
Dar es Salaam kila sehemu unaweza kufika bila shaka.
Atoe shilingi 25,000 tu. Kwa ajili ya nini? Ya kuweza kujikimu kwa shughuli hiyo, kwa ajili ya kwanza unapokea elimu na pili kwa ajili ya sherehe. Sherehe yetu itaanza saa 2 usiku baada ya hizi mada nyingine.
Baadaye hizi pilika pilika hizi
Hapo ndio kina mama tutakapojipongeza na kumkumbuka vizuri baba yetu.
Baba wa Taifa. Asante sana. Nafikiri bila shaka watazamaji wetu wameweza kufahamu mengi kuhusiana na siku hii ambayo itafanyika tarehe 14. Itafanyika katika viwanja vipi katika hapo Goba?
Itafanyika kwenye ukumbi wa Libra Social Hall ambao upo Goba mpakani. Ukiwa unapita tu hivi utaona Libra Social Hall. Ukiwa unapita barabara tu ya Goba kabla hujafika kwa Olomi, hapa katikati hapo utaona kuna ATM nyingi. Ndio hapo tutakuwa.
Mimi nafikiri kwa kuangazia siku hii tumezungumza mengi ya kutosha, na kama bado kutakuwa na la kuongezea tutaangazia. Nikurejeshe kidogo kwenye masuala haya ya wanawake katika jamii. Hivi sasa tunaona mnapigania sana haki sawa, kwamba angalau mwanamume na mwanamke waweze kula sahani moja. Unafikiri hili litawezekana kwa namna ipi? Ni katika juhudi hizi kama hizi ambazo mnazianzisha, au kuna hatua ambayo tunapaswa kuipiga zaidi mbele kuliko hapa tulipo?
Kwanza mwanamke lazima ujitambue.
Mwanamke yeye mwenyewe kwanza.
Ni lazima ujitambue. Sisi tuna slogan yetu ambayo inasema mwanamke jitambue.
Jitambue.
Jitambue mwanamke. Ukishajitambua hautaacha kusoma, hautaacha kufanya bidii katika kazi, hautakwepa vikundi kama hivi, utakuwa mstari wa mbele pia na bega kwa bega kujua hata wanaume wana mbinu gani, na ndio maana wako kwenye sekta mbalimbali.
Kwamba wamefanikiwa.
Kwa hiyo ni katika kwanza kujitambua. Ukishajitambua utataka kujifunza zaidi na utataka kushirikiana zaidi, na kikubwa ni bidii na ushirikiano.
Naam. Ukiangalia hivi sasa wanaume wengi wanakuwa na hofu kwamba kitendo cha mwanamke kudai haki sawa huenda mwisho wa siku kikamdidimiza mwanaume, na kama ambavyo unaona hivi sasa kwamba kuna baadhi ya jambo akilifanya mwanamke ni la kawaida, lakini akifanya mwanaume anaonekana kama anakwenda kinyume na matazamio ya jamii. Hili nalo haliwapi mashaka? Yani kitendo cha wanaume kuwa na mashaka juu ya kutaka usawa kwenu sio changamoto kwenu pia?
Hapana. Mimi nadhani wanaume pia, wanaume wengi sasa hivi wanafurahia sana hata watoto wao wa kike, hata wake zao wanapojitokeza katika kuweza kusaidiana, kutunza familia na kuinua jamii. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, Hii inawapa nguvu kwamba sasa hata ile zamani ile tabia ya kusema mtoto wa kike ni hasara imefutika.
Aya, inazidi kupungua kwa hakika, na tunashuhudia katika jamii wanapewa thamani kubwa.
Inaendelea kupungua kabisa kwamba mtoto wa kike ndio anayetunza familia.
Naam, nafikiri ni jambo lililo jema kuzidi kuhamasisha kwamba watoto wa kike wapewe elimu ili kwamba waweze kuisaidia jamii. Na tumeona mfano wazi hivi sasa tunaongozwa na rais mwanamke na anachapa kazi kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Bila shaka mna mitandao ya kijamii ambayo watu wanaweza kuwafuata na kuweza kupata taarifa zenu?
Kwa sasa hivi bado, ila si kazi ngumu, si kazi ngumu, tunaweza tukasaidiana na tukaweza tukaipata, kwa sababu sasa hivi tunatumia wenyewe kwa wenyewe WhatsApp tu, WhatsApp group. Na kikubwa sana sana kwa namba yangu ambao wanaweza wakapata taarifa zaidi, ambayo ni
Naam, 0
0715 680 305.
6 8 305. Hii ni namba ambayo mtazamaji unaweza ukampata Mariareta Sebastian Kikude. Huyu ni mwanzilishi wa Goba Women Social Group ambao wanapatikana katika viunga vya Goba, na wao tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa, wameandaa tukio. Ni siku ya wanawake wa Goba ambako watafanya mambo mbalimbali ikiwemo kupima afya, lakini pia kupata elimu kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo NMB na NHIF. Hii ni shirika la bima la afya la taifa ambako wanawake kutoka maeneo mbalimbali ukifika pale bila shaka hawatobagua kwamba huyu ni mwanamke wa Goba au si mwanamke wa Goba, watapewa elimu. Kwa kuhitimisha, wito wako kwa wananchi wa Goba kwa ujumla kuhusiana na kikundi chenu hiki, wanapaswa kufanya nini pengine ili kikundi chenu kizidi kung'aa, niseme hivyo, kilete matunda ambayo mnatarajia katika jamii?
Tupendane,
Pendo ni jambo la msingi kwa hakika.
tushirikishane, tuheshimiane na pia tufanye kazi kwa bidii.
Naam.
Tufanye kazi kwa bidii katika kila sekta, katika kila sekta.
Naam.
Ukiwa unapika vitumbua, basi hakikisha vitumbua vyako vinakuwa bora zaidi na unatafuta masoko zaidi.
Naam.
Ukiwa unatengeneza dagaa, basi hakikisha dagaa wako wanakuwa bora zaidi na unawaona hata wataalam ili uweze kupata dagaa ambao unaweza ukapata vifungio vizuri zaidi. Ukiwa msusi, jifunze kwa wenzako, kama utafungua saluni yako, jitangaze, kwa sababu kupitia vikundi kama hivi ndio unajitangaza zaidi.
Kwa hakika.
Na kikubwa zaidi, jitambue, jitambue kwamba unaweza.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Na rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo tuondoe uadui, tuende kwenye urafiki.
Kwa ni vice versa is true. Lakini hili lina ukweli kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke.
Ukishakuwa adui, ina maana kwamba rafiki ni vice versa yake, yani ni kinyume chake.
Kwamba palipo na uadui urafiki ulitangulia.
Ulitangulia. Na hata mke na mume, adui mkubwa ni mkeo na rafiki mkubwa ni mkeo.
Ni mkeo hivyo hivyo.
Rafiki mkubwa ni mumeo na adui mkubwa ni mumeo, kwa sababu anakujua ndani na nje.
Ni
Kwa hiyo mwanamke, mimi kama mwanamke najua kwamba mimi nikoje, na hata nikimwangalia mwenzangu najua na malengo gani, na huyu nikimwacha nikimpa upenyo atafika wapi. Kwa hiyo badala ya kumsaidia unaanza kumwekea vikwazo. Ndio maana tunasema kwamba rafiki wa mwanamke ni mwanamke.
mwanamke.
Swala la uadui tulishalifuta, halipo tena.
Halipo tena. Naam. Ngoja nitaje namba yako kwa mara nyingine tena kwako wewe ambaye upo tayari kuweza kutoa ushauri lakini pia kuweza kusaidia kwa chochote. Ni 0715 68 0305. Hii ni namba ya Mariareta Sebastian Kikude. Huyu ni mwanzilishi wa Goba Women Social Group ambacho ni kikundi cha wanawake kinapatikana katika eneo la Goba, na siku ya tarehe 14 wana siku ya mwanamke wa Goba ambako ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pengine kama kuna akaunti zako za mitandao binafsi ya kijamii, kuna watu ambao Piga simu ni changamoto, lakini akiingia Facebook, WhatsApp, Instagram au Twitter anaweza kupata na akatoa mchango wake wa mawazo au hata wa kifedha.
Anitafute tu Marieta Sebastian.
Marieta Sebastian. Naam.
Marieta Sebastian atanipata, na kuhusiana na kama na chochote cha kuweza kutusaidia, kama ni taasisi au kama ni mtu binafsi ama kama ni shirika, tuna akaunti yetu ya NMB.
Au pengine anataka kudhamini.
Sisi hela hatuchukui mkononi, hata wanachama wote wanatuma moja kwa moja kwenye akaunti ya NMB. Kwa bahati mbaya kichwani sinayo, lakini ukinipigia simu nitakupatia.
Naam.
Nitakupatia.
Na mimi pia endapo mtanipa mwaliko nitafika ili nione mnafanya nini niweze kuwa balozi kwa watu wengine.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha Jahara kwa siku ya leo. Niseme asante kwa kuwa ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia ilipo timu saa 2 kamili. Nilikuwa na Marieta Sebastian Kikude, huyu ni mwanzilishi wa Goba Women Social Group. Nasema hatuna la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Damian Mnyikwa.